Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy. Huu ni mwendelezo kwa sababu update iliyopita tumetoka kuzungumzia the way Harmonize alivyo make headline siku hii ya leo baada ya kudai kwamba hataki kabisa kufananishwa na msanii yoyote yule ambaye anapatikana hapa Tanzania katika game ya mziki wa Bongo Flava, na pia vile vile amedai kwamba wazee wengi ndio hawaelewi kabisa mziki wake, lakini kwa vijana kizazi kipya wanafahamu uwezo aliokuwa nao, hususan kama umesikiliza kazi yake iliyotoka hivi karibuni ambayo ni album ya High School, basi utakuwa unafahamu kabisa nini anachokizungumzia. Hivyo basi Harmonize amedai kwamba anakuwa anakosewa sana iwapo atakuwa anafananishwa na msanii yoyote yule hapa Bongo. So Harmonize bwana ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Insta Stories. Star huyo wa muziki Tanzania Harmonize ameandika kuwa watu wanakosea sana kumfananisha na msanii yoyote kwenye soko la muziki huu hapa wa Tanzania, kwani muziki wake uko tofauti, na pia vile vile anapenda kubadilisha kabisa mziki wa Bongo Flava. Anakwenda kubadilisha mziki wa Bongo Flava ni swala la muda tu. Harmonize ameandika kwamba utakuwa unakosea kunifananisha na msanii yoyote yule, kwani nina mziki mzuri kuliko mtu yoyote. Naenda kubadilisha soko la mziki. Kama ukisikiliza album yangu ya High School utajua nini na maanisha. Kama umeshazeeka huwezi kupenda mziki wangu. Nafanya hili kwa ajili ya kizazi kipya. Kama una miaka zaidi ya 50 huwezi kuelewa mziki wangu. Harmonize ameandika hivyo bwana katika Insta story yake, lakini kwa maneno ya Kiingereza, ambapo kwa Kiingereza ameandika kwamba you are wrong if you compare me with any artist in the game, cause I sound better than anyone you know. I'm going to change the game, just a matter of time. If you listen to High School, I hope you know what I'm talking about. I'm doing this for the new generation. Kama ushazeeka, ushapitwa na wakati, you can't love my music. Yani kama una miaka zaidi ya 50, you can't understand my sound. So hicho ndio kitu ambacho amekiandika Harmonize Konde Boy. Sasa kutokana na hilo basi, kufuatia hicho kitu ambacho amekiandika Harmonize bwana katika kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, watu wamekuja kuweka maoni yao. Watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekisema. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Official Roman Sa amesema kwamba huyu jamaa mshamba sana, msanii mkubwa hafai kujinadi kiasi hiki, ushamba, album mbovu. Huyu hapa anaitwa Ali Zuberi amesema kwamba Jeshi hajawahi kukosea, ndio msanii pekee anayethubutu kuimba nyimbo kwa Kiingereza na zina trend kama kawaida, hakuna mwingine. Ya hiyo ni moja kati ya bold moves ambazo ameshawahi kuzifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy, kwa sababu nadhani utakuwa unafahamu kwamba hakuna msanii yoyote hapa Bongo ameshawahi kufanya vitu kama hivi, yani album yake almost nyimbo zote zikawa zina sound in English. Yani karibu nyimbo zake zote 20 zina nyingi sana katika album ya Harmonize, nyimbo nyingi sana mule ndani bwana ameimba kwa lugha ya Kiingereza na still bado album inafanya vizuri. Lengo la kufanya hivi nadhani kama unafahamu au kama uko karibu na channel yetu utakuwa unafahamu kabisa kwamba sababu ni nini haswa iliyofanya siku hizi Harmonize amekuwa akidai, akijali au akijitahidi sana kuimba kwa Kiingereza nyimbo zake. Lengo ni kuhakikisha kwamba mziki wa Tanzania yani Bongo Flava unazidi kusambaa duniani, na jinsi ya kuusambaza ni kutumia lugha ya Kiingereza. Hilo ni baada ya kuona kabisa kwamba ni wazi kwamba wa Nigeria wametupiga gap sana katika swala zima la game yao ya mziki wao umezidi kusambaa duniani na wanafanya show kubwa sana huko duniani. Kwa mfano mtu kama Burna Boy, Wizkid wameshawahi kujaza Oxygen Arena. Burna Boy anafanya kazi, anafanya show back to back, anafanya show sehemu moja mara mbili, anafanya show leo usiku na kesho tena usiku, na still ukumbi unajaa. Hicho ni kitu cha ajabu sana, na sababu ambayo imefanya yote hayo yawezekane kwa research za mtu mzima Harmonize Konde Boy ni lugha tu.
Yani wao wanaimba kwa Kiingereza. Hivyo basi Harmonize ameamua afanye hivi ili mradi tu kuhakikisha kwamba mziki wa Bongo Flava unazidi kupenya duniani bwana, kwa sababu amenoti kwamba wa Nigeria wanatupiga gepo sehemu moja tu ni sababu ya lugha. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Esma, sorry, huyu anaitwa Emma Platnumz amesema kwamba Godai mabebe. Kuna mtu mwingine anasema bwana huyo bonge anasemaje? Kuna mtu mwingine anasema bwana sisi ni wazee, tuta comment wapi? Kuna mtu mwingine anasema bwana apimwe akili. Kuna mtu mwingine anasema bwana Mzunde sio mzuri. Kuna mtu mwingine anasema bwana Juma anasema kwamba jua limeshaanza kumchanganya ubongo Makonde. Kuna mtu anasema bwana Harmonize, huyu hapa anaitwa Young Classic Boy amesema kwamba Harmonize ni msanii mzuri ila apunguze mihemko, nowadays anatapatapa sana. Kuna mtu mwingine amesema bwana amefanya vizuri kusema hivyo, huyu anaitwa Official Masale amesema kwamba bwana amefanya vizuri kusema alichokisema. Wasanii wa Bongo na mashabiki baadhi wa Tanzania wanaumia sana wanapoona Jeshi anawakalia juu. Kwangu mimi Bongo kwa sasa hakuna kama Jeshi. Bwana, hayo ni maoni ya baadhi ya wadau. Kuna mtu hapa anaitwa Kano Bobo underscore TZ amesema bwana, acha maneno, fanya kazi, mziki mzuri hauna diwi. Ameandika hivyo. Yeah, of course. Kwanza kabisa kitu ambacho amesema ni kweli kwamba acha maneno, fanya kazi, lakini still ni kwamba Harmonize ameshafanya kazi tayari, kaachia album ya High School inafanya vizuri, sasa hivi anapiga tu promo kwa maneno. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na pia vile vile amedai kwamba mziki mzuri hauna diwi. Hilo swala sasa hivi alipo katika swala zima la mziki bwana, sasa hivi lazima upromote. Usipopromote ngoma hata kama ni nzuri haifanyi vizuri, kwa sababu tunaona wasanii wengi sana wana vipaji hata hapa Tanzania hawafanyi promotion ya mziki wao na hakuna mtu ambaye anawajali. Kwa hiyo wasanii lazima, msanii kama msanii sasa hivi kwa game jinsi inavyokwenda, wanasema kwamba biashara matangazo, na mziki ni biashara, lazima iwe na matangazo, na matangazo ndo kama hivi promo mwanzo mwisho. So ukiachana na hilo, kuna mtu hapa anaitwa Kadabra underscore Frit amesema kwamba bwana true Jeshi, piga chini kitambi, nyama uzembe na punguza uzito. Karibu kwenye grupu langu la mazoezi upate training tips and diet plan. Huyu hapa amekuja amempa kama ushauri Harmonize kidogo arudishe mwili wake uwe fit, kwa sababu sasa hivi anaonekana kama vile amegain weight kwa kiasi kikubwa. J Mola amesema kwamba bwana, tumeshaelewa sisi wazee ndio maana tumegoma kustream, ila albamu yake NB ile na albums ile ni albabu sio albamu. Kuna mwingine hapa anaitwa MC Mwamba Glorious amesema kijana kaona awe anajiongelea mwenyewe tu sasa hivi maskini hana watu. Kuna mwingine sababu bwana, hiyo ni akili yake. Hiyo ni akili yake. Mbona Koffi Olomide ni mzee lakini mziki wake unachezwa mpaka na watoto. Mziki ni rika zote, kwani hajawahi kuona klabu za wazee? Ameuliza hivyo. So hivyo ni vitu ambavyo watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo wameviandika Harmonize siku hii ya leo, na wengine wamekuwa wakidai kwamba ni dongo kwa Diamond Platnumz. Lakini wewe je, una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.